Mimi naitwa Rigathi Gachagua, mjumbe wa Mathira huko Nyeri, baba askofu, naibu wa rais, Wakristo wa Mwea, muriega muriega ringi, muyaseo muyaseo ingi. Asante sana baba askofu, sisi tumefurahi, tumekuta kanisa naendelea mzuri. Sisi tulichelewa kidogo, tukingoja tusikie kama iko tear gas ama hakuna, kwa sababu juzi tumeenda kanisa hapa Murang'a, tukiwa ndani tumepigwa na tear gas. Kanisa la Mwenyezi Mungu likiendelea na polisi. Polisi ameingia ndani ya kanisa, ametoa bishop kofia, amefanya mambo ambaye hatujaona tangu wakati hii dunia iumbwe. Hata huko Uganda wakati ya Idi Amin hakujafanyika maneno kama hiyo. So sisi tulifikiria watakuja kuhangaisha bishop, tukakaa hebu kidogo, tukasikia hakuna maneno, tukakuja. Hiyo maneno ilifanyika ni aibu ama si aibu? Katika Kenya hii nchi sisi ni watu tunamcha Mwenyezi Mungu na tunaona aibu sana. Na tungetaka wale polisi walifanya hiyo kazi hawana makosa, ni kuambiwa. Lakini mwenye kuambia ako Nairobi. Amepewa nguvu mingi mpaka kichwa imefura, anajiona yeye ni mkubwa kuliko Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi tumefurahi, tumekuta mko na amani. Na tunadhania kanisa zote zitaendelea namna gani? Huyu naibu wa rais inasemekana aangaishwe, adhulumiwe, makosa yake ni mingi. Makosa yake kubwa kabisa ni kujenga kanisa la Bwana. Makosa ingine sasa, wewe naibu wa rais umeingia kwa shida kubwa, sijui utafanya nini. Hii maneno umeanza kuongea na watu ya wheelbarrow na watu ya mikokoteni na hii watu ya chini, umefanya makosa kubwa, ndio utapata shida mingi. Lakini watu ya Mwea mtasimama na deputy president? Mungependa aendelee kujenga kanisa? Mungependa aendelee kufikiria mwananchi wa kawaida? Hapo hako laini mzuri. Si laini hiyo ndiyo ya Mungu na ndiyo ya wananchi. Nyinyi watu ya Mwea, kuna mtu atakuja kupanga nyinyi? Si mumejipanga? Kuna mtu hapa yuko chini ya miaka 18? Mtu yuko na kitambulisho ni mtu ya kupangwa? Mtajipanga na huyu naibu ya rais? Sisi Nyeri tumejipanga na yeye. Sasa nyinyi mkichelewa, shauri yenu. Asanteni, Mungu awabariki.